Tarehe 19 mwezi huu wa 10 mwaka huu 2020, baada ya kupata taarifa kutoka kwa vijana, kwa msiri wetu kwamba huko katika eneo la Majoe kuna raia wawili kuna watu wawili ambao walikuwa wanatuhumiwa kwamba sio raia wa Tanzania, mtu na mke wake. Kwa hiyo tuliwatuma vijana wetu katika eneo hilo. Walipofika pale walimkuta mama mmoja ambaye anaishi katika nyumba mojawapo katika hilo eneo. Huyo mama ambaye kwa jina ambayo alikuwa anafahamika kwa eneo lile alikuwa anajulikana kama Irene Asha Hassan. Lakini baadaye ilikuja kugundulika pia analo jina lingine ambayo anaitwa Shikanga Kitoko. Huyu mama vijana wetu wa upelelezi kutoka wilaya ya Ilala walifika na kuanza kumhoji kuhusiana na uraia wake. Baada ya mahojiano na wakati mahojiano yakiendelea, yule mama yeye alikuwa anasema kwamba ni raia wa Tanzania, lakini kwa kuwa sisi tulikuwa na taarifa za kutosha kwamba huyu mama si raia wa Tanzania, ilibidi vijana wafanye upekuzi katika nyumba ile. Katika kufanya upekuzi ule ndipo tulibaini kwamba yule mama si raia wa Tanzania ila ni raia wa Kongo, ambaye amekuwepo hapa nchini kwa muda mrefu. Katika upekuzi ule tuliweza kubaini kwamba alikuwa na nyaraka mbalimbali zinazomtambulisha kwamba yeye ni raia wa Kongo, lakini pia alikuwa na zingine ambazo zinamtambulisha kwamba ni raia wa Tanzania. Katika kuendelea na upekuzi, kwa bahati nzuri pia tuliweza kubahatika kuona baadhi ya vitu ambavyo vimewekwa katika sura ya vinyago. Vitu hivyo ni hivi hapa ambavyo tunaviona hapa. Kwa jinsi vilivyo, ilibidi vijana wetu wavitilie mashaka kwamba hivi vitu huenda vikawa ni zaidi ya vinyago. Kwa hiyo wakafanya mahojiano na yule mama kutaka kufahamu ni vitu gani hasa hivi. Ndipo yule mama baada ya kubanwa sana kwa maswali, yeye akasema kwamba hivi vitu ni vya mume wake ambaye anaitwa Bwana Juma Mustafa Karume, lakini pia jina lake lingine ni Aroma Elongo, ambaye naye ni raia wa Kongo. Na yule mama akaeleza kwamba kwa mujibu wa maelezo ambayo amekuwa akipewa na mume wake, anasema kwamba baadhi ya vitu hivi vimechongwa kwa meno ya tembo na vingine vimechongwa kwa kutumia meno ya wanyama wengine mbalimbali. Kwa maana hiyo tukaona kwamba hivi vitu basi vitakuwa vinahusiana na nyara za serikali. Basi yule mama ilibidi akamatwe hiyo tarehe 19, akawekwa kwenye kituo cha polisi. Ndipo wakati wa mahojiano akaelekezwa kwamba ampigie simu mume wake ambaye alidai wakati huo kwamba yuko Zanzibar kibiashara. Basi yule mume wake alifika siku ya pili na yeye akafanyiwa mahojiano kuhusiana na vitu hivi. Mama huyu bwana mume wake yeye alikiri kwamba ni kweli yule mama ni mke wake na kwamba wamekuwa wakiishi hapa nchini kwa muda mrefu na kwamba yeye anafanya biashara ya vinyago ambao vinyago hivi anaviuza Zanzibar na maeneo mengine. Na alikiri kwamba katika miongoni mwa hivi vinyago vingine vimetengenezwa kwa meno ya tembo, Kwa mfano kama hivi hapa vimetengenezwa kwa meno ya tembo, lakini pia vipo vingine ambavyo vimetengenezwa kwa meno ya kiboko, na vingine hivi vimetengenezwa kwa mifupa ya wanyama mbalimbali. Kwa hiyo sasa baada ya kupata maelezo ya huyo au watuhumiwa wote wawili, sisi ilibidi sasa tuwasiliane na mamlaka husika ambayo inaweza ikatusaidia kutambua kwamba hivi ni vitu gani, pamoja na kwamba tumepata maelezo hayo kutoka kwa watuhumiwa. Tumewasiliana na mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori kanda maalum ya Dar es Salaam, TAWA. Baada ya kufanya nao mawasiliano, wametupa ushirikiano mkubwa, wametoa baadhi ya maofisa wa kwao, nao wamefika hapa. Kwa kweli wamevitambua vitu hivi kwamba baadhi vimetengenezwa kwa meno ya tembo kama nilivyoelezea, vingine vimetengenezwa kwa meno ya kiboko na vingine vimetengenezwa kwa mifupa ya wanyama mbalimbali, na wamethibitisha kwamba hizi ni nyara za serikali. Kwa hiyo sisi kama uhamiaji, baada ya kupata hivi vitu, kitakachofuata sasa itakuwa ni kukabidhi kwa wenzetu hao hiyo mamlaka. Tutafanya taratibu zote za makabidhiano kama zinavyotakiwa, then wao wataendelea na hiyo kesi, na wakati huo na sisi tutaendelea na yale masuala ambayo yanahusiana na uraia wao na uwepo wao hapa nchini. Ninachopenda kutoa wito tu kwa wananchi ni kwamba mara mnapokuwa mnaishi na watu ambao mnawatilia mashaka, hasa katika masuala ya uraia, ni vyema kutoa taarifa mapema kwenye vyombo husika, kwa sababu hawa watu wakati mwingine unaweza kumuona ni mtu mwema tu, kumbe akawa anajihusisha na mambo mengi mengine ya uhalifu kama ambavyo mnaona sasa kwa hawa. Kama nilivyoeleza awali, ni watu ambao wamekuwepo muda mrefu hapa nchini, watu wakifikiri kwamba ni Watanzania, lakini kumbe hata sio Watanzania, ni raia wa nchi nyingine ambao wamekuwa wakijihusisha na mambo haya. Kwa hiyo tutawapelekea wenzetu ambao wao sasa wataendelea na uchunguzi wao zaidi kuweza kujua haya meno yanatokea wapi na yanapelekwa wapi kufanya nini.